Kwa hiyo rai yangu baada ya kutoa zawadi kwa wanafunzi hawa ambayo kwa kweli mimi nawaita ni wazalendo, rai yangu kwa wanafunzi wengine nchi nzima wajitahidi kushiriki katika mashindano haya, na tena tumeambiwa tayari awamu ijayo ya mashindano haya imeshaanza na tangazo limeshatoka. Kwa hiyo wajaribu kupata habari kuhusiana na mashindano haya waweze kushiriki kwa wingi zaidi, na shule nyingi ziweze kushiriki, isiwe ni shule zile chache tu. Tunaamini kwamba tunaposhindana shule nyingi zaidi ndio tunaweza tukatoa fursa ya kupata hata ushindi mkubwa zaidi huko juu kwenye nchi zingine. Kwa hiyo nitumia nafasi hii kuwaomba wanafunzi wengi washiriki, lakini pia wanafunzi inawezekana wasipate habari vizuri kuhusiana na masuala haya, na ndio maana nataka nitumia nafasi hii kuwasisitiza wakuu wa shule pamoja na walimu wakuu wa shule kwa sababu sekondari kuendelea kushawishi wanafunzi kuchangamkia fursa za mashindano, kwani pamoja na kuongeza uwezo wao katika kukuza ujuzi wa lugha, uandishi na insha unaongeza maarifa kwa ujumla. Kwa hiyo walimu wote nchi nzima, wakuu wa shule wahakikishe kwamba wanafunzi wao wanashiriki katika mashindano haya. Lakini pia kwa wanafunzi ambao watashiriki, hawa najua watashiriki zingine kwa sababu sasa wameshaona matunda yake. Lakini mara nyingi ili uweze kushiriki ni lazima uweze kusoma mada kwa umakini, uweze kuelewa, ufanye utafiti, fuata miongozo ambayo imetolewa ili uweze kushinda. Mara nyingine unaweza ukashindwa kushinda sio kwa sababu hauna uwezo, lakini kwa sababu hujafuata maelekezo ambayo yanatakiwa. Na kama nilivyosema tayari SADC wenyewe wameshatoa mada ya shindano linalofuata. Na kwa hiyo tayari tumeshatangaza, na ndio maana naomba walimu wote pamoja na wanafunzi wachangamkie fursa na waweze kufuata taratibu ambazo zimewekwa.
Insha za wanafunzi wasilishwa wizarani baada ya kuteuliwa insha bora katika ngazi ya shule na kusahihishwa na jopo la wataalamu. Kwa zile za Jumuiya ya Afrika Mashariki, zoezi hili lisimamiwa na Baraza la Mitihani la Taifa. Insha tatu bora za SADC kupeleka Botswana, makao makuu ya SADC, ili kushindanishwa na mataifa wanachama wa jumuiya hizo, na zile insha tano bora za Jumuiya ya Afrika Mashariki wasilishwa Arusha, makao makuu ya jumuiya, kwa ajili ya kushindanishwa na mataifa wanachama wa jumuiya husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee napenda kuwapongeza walimu wanaoratibu mashindano haya ngazi ya shule kwa usimamizi uliowezesha kufikia hatima ya mashindano haya kwa kupata ushindi katika mashindano haya. Mwaka huu tumewaalika walimu wanaoratibu ili kutambua kazi kubwa wanaoifanya. Natoa wito kwa walimu na wazazi kuzidi kuwahimiza wanafunzi kushiriki katika mashindano haya na mengine yanayojitokeza, kwani hii ni fursa adhimu na adimu. Mashindano haya huwawezesha wanafunzi kuongeza wigo wa maarifa kuhusu mtangamano katika jumuiya husika, kujiongezea pato kutokana na zawadi zinazotolewa, kupata marafiki ndani na nje ya nchi, kwani washindi wa insha wa nchi mbalimbali hukutana wakati wa vikao vya wakuu wa nchi na ziara za mafunzo. Katika vikao vya wakuu wa nchi ambavyo washindi wote wa nchi zote huwa wanakutana, kwa hiyo na wanafunzi wetu wanapata muda wa kuongeza mtandao wa kuwa na marafiki ndani na nje ya nchi. Vile vile shule zinazotoa mshindi wa kwanza hadi watatu katika shindano la Jumuiya ya Afrika Mashariki nazo hupokea zawadi. Kwa kifupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuandika kuna tija. Mwanafunzi ameandika, amefanya utafiti, ameandika, lakini leo zawadi anapata yeye na shule yake pia inapata zawadi.
Kilichonifanya niandike essay ni kwamba nilikuwa najiamini na nikajua kwamba nitaweza. Sikuwa na mashaka. Pia nina msingi mzuri kwa sababu shule ya msingi nilisoma Unity Foundation, kwa hiyo nikawa najiamini. Ambacho napenda kuambia wanafunzi wenzangu ni kwamba wawe na imani, wapende kujaribu. Pia kwenye essay ya SADC kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kuandikwa ni projects ambazo zilikuwa zinawa empower youth Kuweza kuishi maisha mazuri kwenye society. Niliziandika zile project na kuzielezea kwa ufasaha na ndio maana nilishinda. Asante.
Lakini pia natoa rai kwa wanafunzi wenzangu kwamba wasiangalie vidato vyao, waangalie kila walichokuwa nacho kichwani, hoja. Wanafunzi tujifunze kujenga hoja ili wale ambao wanaweza kusahihisha waweze kuelewa ni nini ambacho sisi tunakifanya au nini ambacho tunataka kuwasilisha ujumbe wetu. Pia napenda sana kutoa pongezi zangu kwa mwanafunzi mwenzangu Juliet, yaani mwanafunzi wa kidato cha kwanza, lakini amejitahidi sana kuweza kuchukua nafasi ya tatu SADC. Lakini pia ningependa kuambia wanafunzi wengine wasisite kushiriki katika mashindano mbalimbali bila kujali kwamba Tanzania kuna wanafunzi wangapi na mimi niweze kushinda, ila waweze tu kujali zile hoja zao ambazo wanazitoa. Walimu wenyewe ndio wanaweza kujua kwamba mwanafunzi huyu anataka kueleza nini katika jamii.